Hiyo ni sehemu ya pili, use your power. Ni lazima uanze kutumia nguvu ulio kama unavyotumia akili hivi ulizonazo kuendesha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo amechaguliwa nguo ya kuvaa, hayuko hapo. Usinyoshe mkono kama upo. Kuna mtu nani kakuchagulia hiyo nguo uvae leo? Jamani, sinauliza wewe, ana nani kakuchagulia hapo kagauni? Kwa nini? Kwa nini? Wewe kwa nini umevaa hivi? Nani kakwambia uvae hivyo? Wewe hapo kabisa hapo. Umechagua nguo ngapi mpaka ukaamua utoke na hiyo? Kwa sababu wababa mnaongoza katika kuvaa vaa. Yaani unashusha, unajiangalia, unaona hii hapana, una pengine tukianza kurudi majumbani sisi tunakuta pale kitandani pamejaa vitu. Yaani umefukunyua. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa unaendesha maisha yako, unapanga mwenyewe, hapa nifanye hivi, hapa nifanye hivi. The same you have to use power katika kuendesha mambo. Ndicho tunaona anaambiwa huyu bwana mdogo, anaambiwa enenda kwa uwezo huo huo. Uhitaji kitu kingine cha ziada kwanza. Sasa unaweza ukawa unaomba kila siku mpaka Mungu anacheka tu, anasema mpumbavu huyu. Hata nilichompa hata hajatumia. Mjinga kweli huyu mtoto, ni jinga sana. Mtoto umemnunulia kalamu haijaisha na unaiona hapo anakuomba kalamu tena. Unashangaa mtu anaomba apewe mtaji wakati ana mtaji huo hapo ameshindwa kuendesha hapo. Ni mjinga huyo mtoto. Ndivyo ulivyo wewe sasa. Nibariki wakati amekubariki una miguu. Huoni kuwa ni baraka? Watu leo wanafikiria sasa mpaka angekuwa bilionea. Hata kuwa na miguu hiyo ni baraka. Kuna mtu anasema ningekuwa na miguu mimi ningefuata mihogo hata Kansesa. Ningekuwa na miguu, ningekuwa na 1000, ningekuwa na 10,000. Una shangaa 20,000 unaila maandazi mpaka inaishi ulivyo mbuzi. Anaambiwaje Gideon?